Kwa jina ndugu yangu sio unaitwa nani?
Mimi naitwa Yusuf Jafet Sanga, kwa jina linalofahamika naitwa Master J.
Dereva bajaji. Master J.
Ndio.
Master J ni dereva wa bajaji.
Ndio, vile vile ni mmiliki wa bajaji.
Mmiliki wa bajaji. Bajaji namba ngapi?
Bajaji 129.
Asante. Kuna tatizo la barabara.
Ndio.
Kipande ambacho kinatoka kuanzia junction nafikiri ya kutoka kwenda Mission kwenda uwanja wa Amani mpaka stendi ya daladala. Unakizungumzia kipande hicho cha barabara?
Ni sahihi, ni kweli ulichokiongea ni sahihi, ila kipande kinachosumbua sana ni kuanzia pale ulipoanza uwanja wa polisi pale kuelekea stendi ya daladala.
Ndio.
Kwa kweli barabara haifai, haifai, haifai. Haifai. Maana tu ndio.
Lakini Master J, mna uongozi wenu, si ndio?
Ndio. Ndio.
Ambaye ni mwenyekiti wenu wa waendesha bajaji.
Sawa sawa.
Yeye ili swala ameshawahi kulizungumzia kwenu nyinyi?
Ni kweli ameshalizungumzia kuna tarehe 21 nafikiri mwezi huu, tarehe ngapi leo?
Leo ni tarehe mwezi uliopita, sawa?
Mwezi uliopita. Tulikuwa na kikao pale kanisani pale Roman Catholic pale.
Uwanja wa Amani. Ndio.
Wakadai kwamba ile barabara itatengenezwa ndani ya siku 3.
Ndio.
Ina maana kuanzia tarehe 21, tarehe 21, 22, 23. Ilikuwa siku kama siku ya Alhamisi, Jumatatu itakuwa barabara ifanye nini? Itengenezwe. Lakini baada ya kufika hapo ikaonekana mpaka hamna kitu. Mimi mwenyewe kama Master J, mmiliki wa bajaji afu dereva wa bajaji, si ndio?
Ndio.
Nikajaribu kumpigia simu kiongozi wetu ambaye ni Boniface Sanga, mwenyekiti wetu.
Sawa.
Akadai kwamba wamedai kwamba ni baada ya siku ngapi? Siku 4 barabara ilikuwa mfanya imetengenezwa. Lakini siku 4 zimeshapita, sasa hizi karibu tumeanza wiki ya ngapi sasa hizi, unaona? Hakuna chochote kinachoendelea. Kwa kweli ndio.
Lakini pia uongozi, kuna swala pale nilisikia kwa maana tulimuuliza Boni kuhusu kuchaguliwa kwake.
Ndio.
Uongozi wake je, ulikuwa halali? Wewe uchaguzi ulikuwa halali?
Uongozi mimi nilikuwepo pale, uongozi ulikuwa wa halali kwa sababu kura zilizopigwa zilikuwa ni za sio za asili.
Sawa, zilikuwa za wazi. Lakini unavyohisi kabisa kwamba wale waliokuwa wanapiga kula wote walionyesha dhamira halisi kabisa kupiga kula.
Zilikuwa za wazi. Kura walipiga zilikuwa za halali.
Ndio. Lakini wapo wanaolalamika kwamba Boni alishaanza uchaguzi kampeni mapema kuliko kanuni na taratibu zilizokuwa zimepangwa.
Kura sasa sijajua kampeni za namna gani sasa.
Yaani kuonyesha kwamba kuna watu wake, tumeelewana?
Ndio.
Sababu kuna malalamiko kwamba Boni ana watu wake, hata kwenye mikopo huwa anawapendelea wao, wengine hawapati. Kwa wale ambao anawapendelea wao ni kundi lake. Kwa hata kipindi cha uchaguzi ndio waliotumika. Sijui unasemaje kuhusu hili?
Unachokiongea ndugu mtangazaji ni kweli, nilisikia kitu kama hicho, lakini mimi naona uchaguzi ulikuwa wa halali tu.
Ulikuwa halali.
Kwa sababu wale wagombea wapya na wale wagombea wa zamani waliziana kwamba kura zipigiwe za moja kwa moja.
Lakini tuseme kuhusu ushauri wako sasa.
Ushauri wangu mimi, ushauri wangu kwa kweli, ushauri sina, kwa sababu mimi ninachotaka barabara itengenezwe tu basi.
Ndio. Baba itengenezwe. Ni jitihada gani ambazo nyinyi madereva ukiacha kiongozi wenu nyinyi ambazo mmezifanya?
Sisi tunategemea wao, ni kama viongozi tulishawachagua wao
Lakini sasa nyinyi bajaji zinaumia.
vibaya. Yani nakwambia hata saizi mpaka mwili unaniuma vibaya sana. Achana na mwili kuniuma. Bajaji kiongozi mimi leo hii nimepima 130,000.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Basi nakushukuru sana.
Asante.
Sijui labda kiongozi wako ungemshauri nini sana sana kiongozi wako.
Kiongozi wangu najua, naomba kwamba ajaribu kufuatilia viongozi ambao wako kwenye ngazi za juu.
Okay, kufuatilia swala hilo.
Swala la barabara.
Mimi nakushukuru sana. Kwa barabara itengenezwe.
Asante, nashukuru. Barabara itengenezwe kwa
Lakini sio swala la kurudi lami tena.
tunataka turudi lami.
Lami. Lakini je, mkitengeneza barabara huku sitakuwa vizuri tu?
Swala watuwekee lami, sio kama watupigie lafu kama ulivyopiga hivi lafu, kwa sababu mara ya kwanza kabisa sawa, wakasema wanatengeneza ile barabara sawa, tukasema sahihi. Baada ya hapo wamekuja wamechukua udongo, wakaleta greda, wakachukua udongo wa huku wa huku wakarudishia, hakuna kupitisha greda, hakuna kumwaga maji, wakasema barabara tayari.
Basi nakushukuru Master J.
Asante.
Asante sana.
Asante, nashukuru.
Ai.
Asante.